Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Moja ya kipindi ambacho klabu ya Simba imefanya usajili ambao ulikuwa ni mbovu ni moja ya msimu huu. Yaani unaweza ukazunguka ukatafuta ni kipindi gani ambacho Simba walivurunda kipindi cha usajili, basi ni kipindi hiki. Mpaka sasa hivi ukienda kutazama kikosi ambacho walichonacho, ina idadi ya wachezaji wengi sana ambao wamewasajili wapo kwenye kikosi cha kwanza, yani waliosajiliwa msimu huu. Ukirejea kuanzia golini utakutana na mchezaji yule yule. Ukiangalia kwenye maeneo ya ulinzi pale utawaona wachezaji wale wale. Ukienda pia kutazama kwenye eneo la kiungo mpaka kwenye upande wa winga utawaona wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita. Angalau Moses Phiri pamoja na Agustino Okrah ndio wachezaji wageni ambao wamesajiliwa msimu huu, wameingia moja kwa moja kwenye kikosi, lakini wachezaji wote ambao wamesajiliwa hawajaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Ukiona namna hiyo, ya maana kwamba uongozi uriferi. Siku chache zilizopita tuliona pia kwa upande wa Barbara Gonzalez aliweza pia kueleza kwamba wanakwenda kufanya maamuzi magumu kipindi cha dirisha dogo. Sasa maamuzi hayo magumu ambayo wanakwenda kuyafanya, tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa moja kwa moja kuondolewa ndani ya kikosi hicho ifikapo dirisha dogo. Ukitazama kwenye tarehe, dirisha dogo zimesalia siku chache tu, litafunguliwa na maamuzi magumu yatafuata. Lakini kabla hatujaelekea huko kwenye maamuzi magumu, kwenye tarehe rasmi, inabidi pia wewe shabiki wa soka uweze kufahamu kwamba ni baadhi ya wachezaji gani ambao tayari kama hivi wameanza mazungumzo na uongozi wa klabu hiyo kwa ajili ya kusepa. Gadiel Michael ni moja ya mchezaji ambaye tayari amekutana pia na uongozi wa klabu ya Simba. Hasa pia kwa upande wa klabu hiyo inataka kumuondoa moja kwa moja ndani ya kikosi hicho baada ya kushindwa kuonyesha kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Lakini pia Erasto Edward Nyoni ambaye ni mkongwe ndani ya kikosi hicho cha Simba, naye pia amepewa mkono wa kwaheri. Mpaka sasa hivi ukienda kuuliza uongozi wa klabu ya Simba kwamba Erasto Nyoni yuko wapi, watakwambia tu kwamba ana majeraha, lakini kitu ambacho amekiamua ni kuachana na mchezaji huyo. Kwa hiyo dirisha dogo litakapofika, watu watatangaza tu kwamba mchezaji huyu bwana safari yake imefikia tamati. Lakini pia Mohamed Ouattara, huu ni moja ya usajili ambao umesajiliwa msimu huu. Alikuwa ni chaguo la kwanza kwa kocha aliyepita, lakini baada ya timu kuchukua tu Juma Mgunda amewekwa kwenye kiti, jambo ambalo pia yeye mwenyewe aliwaambia viongozi wa klabu ya Simba kwamba anataka kusepa. Lakini pia Nasoro Kapama, mchezaji ambaye alikuja ndani ya klabu hiyo, ameshindwa kuonyesha kile ambacho walikuwa wanakitarajia. Tayari kuna taarifa kwamba anarejea ndani ya klabu ya Kagera Sugar kwa mkopo. Victor Akpan vile vile. Victor Akpan hakuna ambaye hakuona uwezo wake ambao aliweza kuonyesha ndani ya kikosi cha Coastal Union msimu uliopita, jambo ambalo vilabu vingi vilikuwa vinaendelea kumtamani. Sasa tangu atue ndani ya klabu ya Simba ameshindwa kuonyesha kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia. Kwa hiyo taarifa na yeye pia ipo wazi kwamba atarejea kwenye klabu yake ya zamani ya Coastal Union kwa mkopo. Nelson Okwa, niwaambie tu kitu kuhusiana na Nelson Okwa. Yaani mpaka sasa hivi klabu ya Simba imeachana na mchezaji huyu licha ya kushindwa kuweka wazi, lakini wataweka wazi pale ambapo itafika dirisha dogo. Nelson Okwa tayari amerejea huko nchini Nigeria ambako ndio kwao, na taarifa ipo wazi kwamba hatorejea tena ndani ya kikosi hicho cha Simba. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo, lakini pia kuna taarifa kwamba Habibu Kyombo kuna uwezekano akaenda ndani ya klabu ya Singida Big Stars. Alisajiliwa, baadaye Simba akambeba akatoa fedha, lakini pia naye ameshindwa kuonyesha kile ambacho alikuwa mashabiki wengi walikuwa wanakitarajia kwa upande wake. Tayari pia amekutana na baadhi ya viongozi wa klabu ya Singida juu ya mchezaji huyo kurejea ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo hiyo ni orodha ya baadhi ya wachezaji ndani ya kikosi hicho cha Simba ambao Wana muda mchache. Yani itakapofika tu dirisha dogo, tutakuwa tu tunaambiwa tu siku moja moja, bwana yeye mchezaji huyu kashaondoka, mchezaji huyu tumemtoa. Hayo ndiyo maamuzi magumu ambayo uongozi wa klabu ya Simba wanakwenda kuyafanya, na hiyo ni idadi tu ya baadhi ya wachezaji. Huenda pia kuna wengine nyuma ambao huenda sijawataja moja kwa moja hapa, lakini tayari walikuwa wamekutana na uongozi. Endapo itaongezeka, kama kawaida utapata taarifa hapa hapa. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.